Unaona mkubwa ameleta Face of Kenya hapa kwake.
Wabunge hao kwa kuongozwa na mbunge wa Matuga Tandaza Kassim wanasema mgao wa fedha za maeneo bunge za NG-CDF umekuwa wa msaada kwa ufadhili wa masomo kwa wasioweza kumudu gharama ya elimu.
Pesa tunayopata ni kidogo. Tuna mswada bungeni ya kuona kwamba hii pesa inaweza kuongezwa kwa sababu ya mahitaji yale ambayo yapo, lakini kama tunavyojua pia tuna changamoto ya mfuko mzima wa serikali. Kwa hivyo hatuwezi kusema moja kwa moja zitaongezwa, lakini nafikiri wananchi wanakubaliana na wabunge kwamba mahitaji ya CDF ambayo yako nyanjani yanahitaji kuongezewa pesa, kwa sababu pia matumizi yake sio rahisi kusikia kumetokea kashfa ya ufisadi.
Na kuwa fedha hizo zimewasaidia katika kuimarisha usalama maeneo mengi nchini, kwani zinatumika katika ujenzi wa vituo vya polisi na ofisi za serikali.
Jua tunashughulika na mambo ya usalama na mambo ya mashule, mambo ya elimu, na isipokuwa hiyo miradi ya CDF, kusema kweli, tungekuwa tuko hali pabaya sana.
Mwanakamati na mbunge wa Nyaribari Chache Richard Nyagaka aidha ameeleza msimamo wake kuhusiana na swala hilo zima.
Nakumbuka kuna watu walipeleka CDF kotini wakisema is not constitutional, wanataka CDF ipanduliwe, ifungwe, hii pesa ipelekwe kwa county. Lakini president wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa maono yake akasema vile ametembea Kenya yote, project nyingi tukiona shule, polisi na health center kabla itakuwa devolved zimefanywa na CDF. Ikitolewa ipelekwe kwa county, hiyo ni kama pesa umepoteza, because county inapewa bilioni kadhaa na hakuna kitu wamefanya na hiyo pesa.
Mgao wa eneo bunge unaaminika unawapa wengi wa wenyeji ajira na ni vyema uongezewe.
Kesi ya kuondoa CDF, sisi kama wabunge tunasema hatuwezi kusupport hiyo, maana sasa hata kupeleka maneno kama hiyo kotini, kitu inasaidia mwananchi, wewe unataka iondolewe, ufisadi iendelee, iko haki gani hiyo? Hakuna haki kwa mwananchi. Kwa hivyo mimi nasema wananchi wasikubali hiyo maneno, na watu wanapeleka hii maneno ya kotini ni watu wako na ufisadi.
Quinton Musyoka, Undugu TV.